TBC Habari na tutausoma hapo baadaye. Lakini kwa sasa moja kwa moja tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangalia habari za kitaifa. Rais Dkt. John Magufuli amepokea ripoti ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU ya mwaka 2015/2016.
Taarifa ya ripoti hiyo ambayo imewakilishwa kwa Rais Magufuli kwa mujibu wa sheria ya TAKUKURU imeonyesha kuwepo kwa mafanikio kwa taasisi hiyo ambayo imeweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 46 katika kipindi cha mwaka mmoja. Moses Katana ana taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Kamishna Valentino Mlowola amekabidhi ripoti ya utendaji kazi kwa mwaka 2015/2016 kwa Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo ambayo imewasilishwa kwa Rais Magufuli kwa mujibu wa sheria TAKUKURU imesheheni mafanikio kuzuia na kupambana rushwa, mfumo wa utendaji kazi wa TAKUKURU na changamoto zilizojitokeza. Akizungumza mara baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais Magufuli ameipongeza TAKUKURU kwa mafanikio makubwa iliyoyapata na kuahidi kuwa serikali itaendelea kuunga mkono juhudi hizo ili kufanikisha vita dhidi ya rushwa.
Rushwa ni kansa, na nchi nyingi zimeshindwa kuendelea kwa sababu ya rushwa, na rushwa tukiiendeleza tutakwama. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania na vyombo vyote vinavyohusika vitoe ushirikiano mkubwa kwa PCCB. Lakini nitoe wito kwenu, sijaona sana watu wanaofungwa sana. Sasa inawezekana ni kwa sababu ya sheria, lakini inawezekana pia katika kitengo cha prosecution labda tuko wiki, mtu anashikwa na ushahidi, akishaenda kule mahakamani ule ushahidi haupelekwi au unafichwa kwa makusudi, au yule anayeongoza pale anaamua kutokuusema, alafu baadaye huyu aliyeshikwa rushwa anakuwa acquitted.
Kwa upande wake, Kamishna Mlowola amesema katika kipindi cha tangu serikali ya awamu ya tano ingia madarakani, fedha zaidi za umma zimeokolewa, huku kukiwa na mafanikio katika kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi na matumizi mabaya ya fedha za miradi ya maendeleo.
Katika eneo la kuokoa fedha za serikali kutokana na operation zetu mbalimbali, ukikompea na mwaka uliopita tulikuwa tumeokoa bilioni 7, lakini kwa sasa kwa kipindi hiki baada ya kuingia awamu ya tano ya serikali hii imepanda kuanzia bilioni 7 mpaka bilioni 53.9. Sasa utaona ni ongezeko kubwa sana. Na hii ni zile ambazo tumeweza kufanya quantification. Kuna mengine huwezi kuquantify.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amewapisha wajumbe wa kamati maalum ya pili itakayochunguza mchanga wa madini uliopakiwa kwenye makontena yaliyopatikana katika maeneo mbalimbali nchini.
Mimi Butamo Kasuka Philip, baada ya kuteuliwa na Rais tarehe 10 Aprili 2017 kuwa mjumbe wa kamati maalum ya kuchunguza masuala ya kisheria na kiuchumi,
Naapa kwamba nitatekeleza wajibu na majukumu yangu yote kama mjumbe wa kamati kwa uaminifu, kwa ukamilifu na kwa uwezo wangu wote.
Akizungumza baada ya kuapisha wajumbe wa kamati hii, Rais Magufuli amesema ameunda kamati hiyo ili ifanye uchunguzi wa kina kwenye mchanga huo wa madini.
Lazima pia mkafanya analysis ya kujua, je, makontena mangapi yalikuwa yanapita kila mwezi? Je, ni 1000? Je, ni 100? Kwa sababu wapo wengine watasema yako 150 kila mwezi, kwa mwaka yalikuwa yanapita zaidi ya 2000. Wengine watazungumza kwa mwaka yalikuwa yanapita 3000. Mtapata hizo data zote pale. Mkishapata hizo data, je, kuanzia mwaka 98 yamepita makontena mangapi?
Walioapishwa ni mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Nehemia Osoro na wajumbe wake ambao ni Profesa Longinus Rutasitara, Dr. Oswald Mashindano, Kasmiri Kiyuki, Andrew Masawe, Gabriel Malata, Usaje Usubisye na Butamo Philip. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.
Shukrani sana Mbozi Katala.